Mtazamaji wa channel yetu ya AB Graphics Design. Leo tutaenda kujifunza jinsi gani tunavyotengeneza ID card katika Microsoft Word. Na kipengele cha kwanza ambacho tutaenda kukiangalia, kwanza tutatakiwa tufungue Microsoft Word yetu, ikiwa ni Office 2007 au Office 2010 au nyingine yoyote. Lakini Office ambayo tunaenda kuitumia leo ni Office 2013. Kwa hiyo tunaenda kujifunza jinsi gani tunatengeneza ID card kutumia Microsoft Word. Kitu cha kwanza ambacho tunaenda kukiangalia katika shapes, tunatakiwa tusogee katika shapes. Baada ya kufika katika insert hapa, no, tunatakiwa tuende katika insert. Baada ya kufika katika insert, tunatakiwa tuende katika kipengele kinachoitwa shapes. Tuna click katika shapes. Kwenye hizi shapes kuna shapes za aina tofauti tofauti, lakini kwa kuangalia muonekano wa ID card yetu inakuwa na hii shape ya rectangular. Kwa tunatakiwa tuchague hii rectangular shape, then tunaidrag katika hili eneo la karatasi yetu kwenye hiyo Microsoft Word, wastani wa kile kitambulisho chetu tunachokihitaji. Baada ya hapo, kitu kingine ambacho kinachofuata katika hii shape ambayo tumeiweka, tunatakiwa tu format color, yani rangi tuweke katika hii shape yetu, tuchague rangi ambayo tunahitaji. Tunaweka kupitia sehemu gani? Kuna eneo limeandikwa shape fill. Katika kipengele cha shape fill tukiclick hapa, tunachagua rangi ya ndani ya shape yetu, rangi ya ndani ya shape yetu. Baada hapo unaiclick ile rangi ambayo unahitaji, lakini pia una uwezo kuchange color nyingine tofauti na hiyo, ukaclick ikakaa. Lakini kuna kipengele kimeandikwa shape outline. Shape outline hii ni color ambayo inakuwa ipo nje ya hiyo shape yako, yani ni mstari wa pembeni wa hiyo shape yetu. Nadhani tunaona jinsi inavyo change ile shape yetu. Yes, na ikae rangi nyekundu tuweze kuona zaidi. Tukiclick tayari imekaa hiyo rangi nyekundu. Baada ya hapo, kitu kinachofuata ni kuutizama muundo wa hiyo business, hiyo kitambulisho chako ni muundo gani. Na tumia shape yangu hii ya line kwa ajili ya kuchora huu mstari wangu hapa. Yes, kitambulisho changu kitakuwa kina mstari hapa juu kidogo, lakini tukumbuke ili mstari wetu uweze kukaa sawa, unakamata hii left huachiwe wakati una drag pamoja na shift. Hata kama imetokea mistake umeweka huku chini, ukamata shift anarudisha na katika hali yake ya usawa. Kwa unapochora mstari wako wa line, hakikisha umekamata na shift ili mstari wako kuweza kwenda sawa sawa. Baada hapo unaachia vyote viwili. Hapo itakuwa tayari tumeshachora hiyo line yetu, lakini pia una uwezo kuifanyia formatting hii line yetu, ukatia rangi ambayo unahitaji, then uta click hiyo rangi ambayo unahitaji. Lakini baada ya hapo kuna kitu kinaitwa grouped. Kuna kitu kinaitwa grouped, yani kuunganisha hizi shape zetu ambazo tutaziweka katika kazi yako. Tukitazama mfano hapa tuna shape mbili, ina maana shape kila moja ipo na kwake. Tukidrag hii au tukihamisha, tunaona hii line imebaki. Na kwa nini imebaki? Kwa sababu iko peke yake, hatuja group au hatujaunganisha. Kwa ili tuweze kuunganisha tunafanyaje? Kwa hapo sasa tunasogea katika main shape yetu kama tunavyoiona, tunatakiwa iwe selected kama hivi. Yes, lazima click iwe selected hapa. Baada ya hapo unakamata shift uachie, unasogea katika shape ambayo unataka kugroup. Baada ya kukamata shift uachie, unasogea katika shape ambayo unataka kugroup, una click right hapa. Baada ya ku click right, tunaenda katika eneo lililoandikwa group, then tunamwambia group. Hapa tayari itakuwa shape tumeshaiunganisha. Tukiangalia hapa tunaona tutakapoondosha Inaondoka na ule mstari ambao tuliweka. Then tunaendelea na kipengele chingine. Kipengele kinachofuata kuandika jina hichi kitambulisho, labda ni kitambulisho gani. Kwa tunarudi tena katika insert, lakini katika hii wakati wa uandishi either tunaweza tukatumia kitu kinachoitwa text box katika shapes hapa, au tukaja katika kitu kilichoandikwa word art. Yes, tunaweza tukatumia word art, tutumie word art ili tuweze kuona kwanza word art jinsi inavyokuwa. Kwa tuna click katika word art hapa. Baada ya kuclick katika word art yako, anakuambia your text here, kwamba tunaandika hizo text zetu, tunataka kuandika kitu gani. Anatuambia tunataka kuandika kitu gani. Kwa hiyo hapa sasa tunatakiwa tuandike katika hili eneo ambalo katuwekea, tunatakiwa tuandike kitu gani hasa. Mimi nitasema hii ni kitambulisho cha wanafunzi. Baada ya kuandika, lakini pia tuna uwezo wa kupunguza ukubwa wa hizi text zetu, tunaziselect. Baada ya kuselect, then tunapunguza text size hapa. Yes, punguza kwa wastani ambao unaohitaji au unaohitajika uweze kukaa vizuri katika hiyo kazi yako. Baada ya hapo, kama haikukaa center, pia una uwezo kuweka katikati kama hivi, then unasogeza katika lile eneo ambalo unataka hiyo kazi yako ikae. Then tumeiona hapo imeshakaa katika sehemu ambayo tunaihitaji. Baada ya hapo, tunasema kwamba hivi vinatakiwa viwe grouped. Kama tutachukua hii shape yetu ambayo mwanzo tuli grouped, tukiondosha tutaona kwamba haijawa grouped, hatujaunganisha na hii text ambazo tumeziweka sasa hivi. Kwa ili tuweze kuunganisha text ambazo tumeziweka sasa hivi, ina maana tunafanya kama mwanzo, lazima tu iwe selected hii main shape yetu. Sasa tunaiona ikiwa selected inavyokuwa. Baada ya hapo tunakamata shift, hatuachie hii shift, tunasogea katika hilo neno ambalo nataka kuligroup ambalo ni kitambulisho cha wanafunzi, na click right. Baada ya kuclick right, nasogea katika group, namwambia group. Baada ya kugroup hapa tayari tutakuwa tumeshaunganisha. Nadhani tunaona tukidrag inaondoka na he. Kwa hiyo baada ya hapo, kipengele kinachofuata tunaenda kuangalia kitu gani chingine ambacho tunaenda kukifanya. Nadhani tayari tumeshaona hapo mwanzo. Chingine ambacho tunaenda kukiangalia kuandika sasa, hichi kitambulisho ni cha nani? Yes, au ni zile sehemu muhimu, pati muhimu katika kitambulisho ndicho kinachoenda kufuata sasa. Na tunaandika kupitia kitu gani? Kama kawaida yetu, either text box ambayo inapatikana hapa katika shape au hii word art. Kwa hiyo tunakuja zetu tunatumia either text box ambayo inapatikana hapa katika kipengele cha shapes au word art, lakini sasa hivi nitatumia text box ili tuweze kuiona nayo inavyofanya kazi. Nita click text box yangu, then nitakuja nitai drag katika hilo eneo ambalo nataka kuandika. Kwa na click left kama kawaida yetu na drag mpaka katika ile eneo husika. Baada hapo nitaachia, lakini inaweza ikaingia rangi kama tunavyoiona. Kwa itakapoingia rangi katika mfumo kama huu, tunaondoshaje hii rangi ambayo imeingia hapa? Kwa jinsi ya kuondosha shape yetu rangi, tunaenda katika kipengele cha shape fill.
Shape fill kazi yake kwamba ni rangi ya ndani ya shape yetu. Kwa hiyo tuna click katika hiyo shape fill, tunamwambia no fill, ina maana ile rangi ya ndani itaondoshwa. Lakini tunaona kuna mistari, kuna line ambazo zimepigwa mstari. Yes, kuna line hizi ambazo ni nyeusi. Kwa hiyo nazo pia tunakuja huku tunamwambia no outline. Tukimwambia no outline, sasa tumebakiwa na text box kama text box peke yake. Ina maana kipengele kinachofuata tunaandika jina na press enter ili kuweza kushuka chini pointer wako. Kinachofuata ni nini? Jina tunasema ile tarehe ya namba ya usajili, tunasema ni namba, lakini pia vile vile tunasema darasa la huyo mhusika au mwanafunzi anayesoma. Yes. Lakini baada hapo tunaona kuna gaps kubwa hapa ambazo zimekaa, kuna gaps kubwa ambazo zimekaa baina ya neno na neno jingine. Kwa hii gaps tunaiondoshaje? Hii gaps yetu tunaiondoshaje? Kwa cha kwanza tunatakiwa tu select hii text zetu ambazo tumeziandika. Baada hapo tunarudi katika menu ya home. Katika menu ya home tunasogea katika styles. Katika styles hapa tunaona imekaa normal. Kwa sisi tuna change, tunaweka no spacing. Tukiweka no spacing tayari yale maneno yetu au zile text zetu zimekuwa katika mfumo huu. Just ni ndogo za wastani. Yes, tunasogeza pale ambapo tunapahitaji. Baada ya hapo tutakuwa tumeshaandika hicho kipengele chetu cha vitu vile muhimu ambavyo vinahitajika katika hiyo nini kitambulisho chako. Kwa kinachofuata kufanya formatting nyingine za aina tofauti tofauti kama hivi ambavyo tumefanya, lakini tusisahau kuna kugroup hapa. Ina maana hii tutakapo drag ile inabaki, kwa ili iwe pamoja na hii iwe ni kitu kimoja, lazima ugroup. Kama kawaida yetu tunaangalia, je, shape yetu main shape iko selected, na maana lazima iwe selected kama hivi ambavyo inaonekana hapa. Baada ya kuwa selected main shape yetu, tunakamata shift, tunakuja katika ile eneo ambalo nataka kule grouped au hiyo text ambayo nataka kuzi grouped, tuna click shift na click left, no tunaita ni right. Yes, tunasema na click right, kuja hapa shift, unakamata shift wa chini na click right. Baada ya ku click right, unaenda katika group, then unamwambia a group. Akimaliza hapo tayari shape yako atakuwa amesha group. Nadhani tukiondosha hichi kitambulisho chetu kinaondoka kama kinavyoonekana hapo. Yes, hivyo ndivyo tunavyoweza kufanyia kazi hichi kipengele. Lakini no, hatujamaliza. Tunatengeneza hii sample moja ya kitambulisho chetu ili kuweza kucopy na kupaste baada ya kuweza kuvijaza kwa kila mwanafunzi na kitambulisho chake, jina lake pamoja na picha. Kwa hiyo kinachofuata kinaweza kikienda ni sign. Tukaangalia katika kipengele cha kuweka sign, tukarudi katika insert, tukaandika kwa kutumia hiyo text box. Tunatumia hiyo text box yetu kama kawaida. Hapa tunamwambia sign, sahihi ya mwana. Baada hapo sahihi ya mwanafunzi tutaichukua hii, tutaifanya just iwe na wastani mdogo zaidi, na kwa kufanyaje, tutaiselect then tutapunguza ukubwa wa hili neno lenyewe. Tutalipunguza ukubwa, then tutalichukua hili neno, tutalipunguza na text box yake, tutalidrag mpaka kwenye hilo eneo la hiyo sahihi ya mwanafunzi. Tutalichukua hilo neno lenyewe. Baada hapo tutaliweka katika eneo husika nayo sahihi ya mwanafunzi, lakini bila kusahau tunatakiwa iwe grouped nayo, tunatakiwa nayo iwe grouped. Na itakuwaje grouped? Kwa tumehakikisha kwamba ipo selected hii main shape yetu. Baada ya hapo tuna click kama kawaida shift na kamata right na click right, namwambia group now, bado haijakaa. Kwa tunahakikisha kwamba iwe iko sahihi. Yes, tunaweka tena sawa hapa, tunapunguza hii, tunaileta hapa. Tuna click main shape yetu, na kamata shift na click right, tunamwambia group, anasema ungrouped. Why anasema hii ungrouped? Ina maana imeshagroupiwa lakini bado haijagroupiwa. Just inatakiwa umakini wakati unapofanya hii kitu, hakikisha inakuwa ipo sawa na hicho kitu ambacho nakihitaji. Yes, namwambia group, alafu unakuja namwambia group. Baada hapo tayari hii itakuwa ipo grouped bila shaka yeah. Kwa hiyo hapo sasa una uwezo wa kuweka sehemu ambayo sasa unapotaka wewe mwenyewe. Na tukichukua hii shape yetu tukiondosha, nadhani tunaondosha na kila kitu ambacho kinapatikana pale ndani yake. Lakini baada ya hapo hatujamaliza, tunatakiwa kuweka sasa hiyo sahihi ya mwanafunzi wapi itakaa, sahihi ya mwanafunzi wapi itakaa. Nadhani tunatakiwa tuweke vile vitojo vyetu bila shaka, na tutaviwekaje? Ina maana tutavi drag text box yetu, tuta drag text box yetu, text box yetu tutaitoa shape ya ndani, tutamwambia no fill, lakini pia tutakuja tumwambia no outline, ile mistari, then tutachukua, then kinachofanyika sasa tutaenda kuweka kupiga zile doti zetu katika hii keyboard yetu. Tutakliki hizi dot kama tunavyoziona kwa wastani unapo. Baada ya kisha group hizi sasa, tuna uwezo wa kuzishusha tukaziweka sawa na hii sahihi ya mwanafunzi hapa. Baada ya hapo itakuwa tumeimaliza sample yetu. Aidha kuko kuna vitu vingine vya muhimu zaidi, una uwezo wa kuviweka katika mfumo kama huo. Hivyo ndivyo tunavyoweza kutengeneza hiyo sample, lakini bado kitambulisho hakijesha kama kitambulisho. Kuna vitu vingi ambavyo utaweza kuviingiza ukihitaji, lakini kwa sababu ni tayari ule muonekano umeshajulikana kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya, hakikishe kila kitu lazima ukigroup. Kila hatua unaifanya lazima iwe grouped. Bila kuwa grouped kama hivi kinavyoonekana hapa, kitakuwa hakipo katika muonekano mzuri. Kwa hakikisha kila kitu kinakuwa grouped ili tutakapofanya kazi yetu iweze kuwa katika usahihi ili tutakapofanya kazi yetu iweze kuwa katika usahihi kama hivi ambavyo inaonekana hapa. Baada ya hapo tunatakiwa hichi tukikopi ili tuweze kukaa katika kazi yetu, na click right, unamwambia copy. Baada ya hapo una click pembeni, unamwambia click right, unamwambia paste. Baada ya kupaste, nadhani kinatoka kitambulisho kingine kama hichi. Kwa unatakiwa ukikopi kitambulisho chako hicho kimoja takriban ya karatasi yako, yani katika karatasi yako nzima, karatasi yote hii iwe imejaa hiyo vitambulisho vyako. Yes, baada hapo kumaliza hicho, unaweza uka Ukafanya tena hicho kitu cha kupaste. Kwa just unakuja katika paste tena, anatoa kitambulisho kama hicho, una uwezo wa kukipanga hapa. Yes, nadhani karatasi yetu hii ni kubwa kidogo, kwa vinatakiwa vijae hapa kama tunavyoona. Yeah. Natakiwa vitambulisho vyako viwe kama hivi, uvipaste. Nadhani tunaviona sasa vimekaa katika karatasi yetu hapa, vimejaa tayari katika hii karatasi moja. Lakini ukija katika print, katika file, then katika print, kikliki hapa, tutaona jinsi vinavyoonekana hapo katika hiyo print. Kwa hiyo tukienda kuprint hivi ndivyo vitakavyoonekana. Lakini kabla hatujaenda kuprint hivi vitambulisho vyako, tunatakiwa tujaze. Tunatakiwa tuvijaze hivi vitambulisho. Na tunajaza vipi na katika mfumo gani? Hapa sasa, baada ya kila kimoja tayari umeshakikopi na kupaste, ndipo unaanza kujaza. Na utaanza kujaza, utaanza kuweka na majina, jina lake mwanafunzi husika, kwamba hichi ni kitambulisho cha mwanafunzi gani. Yeah. Kwa hiyo hapa sasa utaanza na jina la mhusika wa hichi kitambulisho. Huyu ni nani? Aha, Abdalla. Yes. Kwa hiyo hivi ndivyo tunaweza kujaza. Lakini baada ya hapo kuna kipengele cha namba. Kuna kipengele cha namba. Pia unaweza kuweka namba. Namba hiyo ni ile namba ya kitambulisho cha huyo mwanafunzi. Yeah. Lakini pia kuna darasa analosoma huyo mwanafunzi. Yeah. Nasema hii standard 6. Baada ya hapo itakuwa tumekijaza au tumekamilisha kukijaza hichi kitambulisho katika wakati huu au eneo hili. Baada ya hapo, kinachofuata ni kuweka picha ya muhusika. Na picha ya muhusika jinsi gani tutaiweka? Kama kawaida yetu tunakuja katika kipengele cha insert, katika kipengele chetu cha shapes tutachukua text box yetu, tutaidrag katika hile eneo ambalo nataka kuingiza hiyo picha yetu. Tutaidrag kwa wastani ambao tunahitaji kama tunavyoiona hapo, then tutaachia. Tunasogea katika kuingiza picha. Baada ya kuwa selected hii shape yetu ambayo tumeiweka, tunakuja katika kipengele cha shape fill. Katika kipengele cha shape fill tunakuja katika picha. Katika picha, katika ofisi yetu hii ya 2013, tukitaka kuchukua picha mtandaoni tunaweza tuka download picha mtandaoni, lakini kwa vile hatuna connection ya internet tutamwambia work offline. Baada ya kuclick hii work offline, atanifungulia picha zangu ambazo zinapatikana katika kompyuta yangu. Kwa hiyo nitachagua hiyo picha ambayo nataka kukaa pale, lakini picha ambazo zinazotakiwa kukaa hapa nasema ni zile passport size. Ikiwa mimi nafanya mfano, hii ndio picha yangu ya passport size, natakiwa niweke katika lile eneo. Nitaiclick hii picha yangu ya passport size, nitamwambia insert. Baada ya kumwambia insert, hii picha tayari imekaa. Nadhani tunaona kitambulisho cha kwanza tumesha kijaza katika mfumo kama huo, lakini na cha pili nacho pia vile vile tunajaza kama hivyo. Kila mmoja tunamwekea jina lake, namba yake, darasa, lakini pia tunaweka na picha yake. Sign ni mwisho baada ya kuprintiwa ndipo inawekwa hiyo sign ya mwanafunzi. Yes. Kwa baada ya hapo nadhani tumemaliza Katika kipengele hichi cha kutengeneza ID card kupitia Microsoft Word Office ya 2013. Kwa wale ambao wanatumia Office kuanzia 2007 kuja chini, basi inshallah wasubirie somo linalofuata. Tutaenda katika kutengeneza business hii ID card, yani kitambulisho hichi, lakini kwa kutumia Office ya 2007. Kaa tayari kupata masomo mengine zaidi. Kwa hiyo ningependa kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wanaendelea kufuatilia YouTube channel yetu AB Graphics Designs. Kwa hiyo naomba radhi kwa yale yote ambayo yamejitokeza. Vile vile usisahau kusubscribe. Tukutane katika masomo mengine yafuatayo. Asante.